Meli inayofahamika kama MV Bayamwezi. Hii meli ni ya nchi ya Burundi ambayo ina usajili wa namba BY 0074. Ni mali ya mtu mmoja anafahamika kwa jina la Rafiki Abrahim au maarufu kwa jina la Diego ambaye ni Mrundi. Meli hii ilikuwa inatoka Zambia kuelekea Burundi ikiwa na malighafi za kutengenezea simenti. Meli hii kama nilivyosema ni ya kampuni ya huyo Rafiki Abrahim. Hiyo kampuni yake ya hiyo meli anaiita Red Marine. Iliondoka Mpulungu, Zambia tarehe 15 mwezi huu wa pili majira ya saa 10:30 jioni ikiwa imepakia malighafi za kutengenezea simenti ambayo ni mawe yenye tani 1700. Meli yenyewe ina uwezo wa kuchukua tani 1800. Ilipofika tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2022, meli hii ilikuwa kwenye maeneo ya Tanzania kwetu huku katika kijiji cha Kabwe, kata ya Kabwe, wilaya ya Nkasi, mkoa wa Rukwa. Ikaanza kupigwa na mawimbi makali sana, na ilipopigwa na mawimbi makali ikaanza kuzama. Ilipoanza kuzama, mabaharia wote 11 walivaa mavazi ya kujiokolea, wakaruka wakiiacha ikizama na kuelekea chini. Na jana majira ya saa 5 kuelekea saa 4 ndipo captain akawa ameokolewa na wavuvi na kueleza kuwa tulikuwa 11 na wote tulifanikiwa kuvaa vifaa vya kujiokolea. Kwa hiyo wenzangu watakuwa wanaelea maeneo mengine. Jeshi la polisi likishirikiana na vyombo vingine vya dola wakaondoka kuelekea huko kwa ajili ya kuanza juhudi za uokoaji wa hao mabaharia wengine. Walifanikiwa, ilipofika kama majira ya saa 9 mchana, walifanikiwa kuwa wameshawaokoa mabaharia wengine 10 waliokuwa wamebaki na kuwafikisha katika kituo cha afya Kirando. Mabaharia hao ambao waliokolewa, uraia wao 4 ni Wakongomani, 6 ni Warundi, mmoja ni Mtanzania. Kwa hiyo hali zao ni nzuri. Nimetoka hapo, nimewaona hali zao ni nzuri, zinaendelea vizuri. Sasa hivi tunafanya utaratibu wa kuwasiliana na ngazi za juu ili waweze kufanya mawasiliano na ubalozi wao, waweze kufanya mawasiliano na huyo agent wa hiyo meli ili tuweze kuwasafirisha waelekee nchini Burundi kwa ajili ya taratibu za kampuni yao ili kuwarudisha kwenye sehemu husika. Kwa mfano Mtanzania naye arudi Tanzania, pengine kama ajira haitaendelea, wa Kongo warudi Kongo na hao wa Burundi waendelee kule kukaa kule nchini kwao. Sasa hivi hali zao zinaendelea vizuri, zinaendelea kuimarika na tutawatoa huku kwenye kituo cha afya, tutawapeleka kwenye hospitali ya wilaya ili kuendelea kufanyika taratibu zingine. Wenzetu wa idara ya uhamiaji watachukua hapo na kuendelea kufanya taratibu zingine ili kuwarudisha kwao. Asanteni kunisikiliza.
Mimi ndio captain wa meli MV Biamwezi. Bon, ilikuwa tunatoka Zambia, tunatembea, tulitoka Zambia na saa 10:20. Tunatembea usiku unaingia, tunatembea titi titi titi, tunafika mbele asubuhi kucha kwenye masaa 3 upepo unaanza. Naamua tufate upepo polepole na mwendo mdogo kwa juu ulikuwa ni upepo wa mbele. Basi tunakuja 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 tunakuja, tunaona upepo unazidi kukomaa. Sasa upepo ulizidi kukomaa, nikaita staff yangu tukajadili, tukasema tutafute kilewa, tugeuze meli tutafute kilewa. Mule muhimu kusema tugeuke tutafute kilewa. Sasa mmoja ni injinia mdogo akateremka chini bila oda yangu, bila ruhusa yangu, akaongeza mwendo wa meli. Alivyoongeza mwendo mwingi, basi meli ikakuwa na spidi, ikazunguka, ikashota maji mengi sana.
Maji ikaingia huku nyuma kwenye maengine, juu kuna mlango. Maji ilivyoingia kule, basi ikakuwa kila mtu kuhangaika, lakini nikawashurutisha wapunguze tena moto. Wakapunguza moto pale, tayari meli inaisha kupengama. Tunafanya jitihada yote, injini moja inazima, basi